Na mtazamaji, karibu sana kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini. Kasichana Masha ndio jina langu, tupo naye Lucy Mwaura kama mkalimani wetu wa lugha ya ishara, na siku ya leo tunaendeleza hamasa ama tuko katika wiki ya kuhamasisha umma hasa kina mama umuhimu wa kunyonyesha mtoto. Wataalam wanasema kwa takriban ya muda wa miaka 2, lakini kuna ile miezi 6 ambayo ni ya lazima. Lakini mtaalamu wetu ambaye pia ni mkunga vilevile ataweza kutufahamisha haya yote, ni kwa nini inafaa kuwa hivyo. Kuna wale ambao wanapatia watoto maziwa ya unga, nasikia si mazuri, lakini mtaalamu pia atatufahamisha, tuelezee kwa nini hiyo haitakikani. Karibu sana Bi Diana Chege kwenye studio zetu za KBC. Kwanza mtoto huwa anaanza kunyonyeshwa wakati gani? Je, ni pale pindi tu anapotoka tumboni kwa mama ama ni muda gani na anafaa anyonyeshe kwa kipindi gani? Karibu.
Asante sana Kasichana. Kwa majina naitwa Diana Chege Kariuki. Mimi ni mkunga na ni mwalimu katika chuo kikuu cha JKUAT. Asante kwa hilo swali Kasichana. Mtoto anafaa kuanzishwa kunyonyesha immediately anapozaliwa. Kuna ile tunaitanga golden hour. Saa ya dhahabu. Within that one hour, hiyo saa ya kwanza lazima mtoto aweze kuanza kunyonya. Na mtoto akishazaliwa wanga tunamwekelea kwa kifua cha mama.
Kwa nini?
Ile tunaita skin to skin. Ngozi kwa ngozi.
Naam.
Tukishamwekelea hapa, mtoto anapata joto kutoka kwa mama. Alafu anaweza kuanza ile uhusiano ya mapendo na mama yake. Alafu baada ya hapo huyo mtoto anaweza kujisongesha, they crawl. Wanajisongesha mpaka wanafikia matiti ya mama. Akishafikia matiti ya mama anakamata na anaanza kunyonya. Kwa hivyo tunasema mtoto asipoanza kunyonya within that one hour, hiyo saa ya dharura, hiyo ya dhahabu, hiyo tunaita golden hour, huyo mtoto atakuwa na changamoto za kuweza kuanzisha kunyonya na kuendeleza. Yes.
Kuna wakati ambapo nasikia kwamba mama amejifungua lakini hataki yule mtoto karibu yake. Pindi hilo linapotokea, huwa mnamshauri vipi ama huwa mnafanya vipi kama wataalam pale katika ile wodi?
Asante Kasichana. Mama anapojifungua kwa wakati mwingi wanakuanga wamechoka zaidi. Unajua hiyo hali ya kuzaa inaumiza. Kwa hivyo wakizaa unapata wamechoka, wengine wao hawataki kuguza huyu mtoto. Kwa hivyo vile tunafanya ni kuhimiza mama na kumpatia information, kumshauri, kumweleza kwa nini ni vizuri huyu mama mtoto aweze kuanza kunyonya mapema. Na also tunaweza kumweleza kwa nini hiyo kunyonya iko na faida kwa mtoto na faida kwake.
Na je, pindi mama anapozaa, kwa sababu hili ni jambo geni kwake, ndo mara yake ya kwanza ameona kiumbe kipya, je, huwa mnamfunza mama jinsi hata ya kubeba mtoto na jinsi ya kumnyonyesha ama bora tu titi limeingia kwenye mdomo wa mtoto?
Kunyonyesha is a skill. Skill yenye lazima mama afundishwe. Because wengi wao hawajui vile watashika mtoto, hawajui vile namna ya kuelekeza nipple kwa kinywa cha mtoto. Kwa hivyo lazima tuwaelekeze, lazima tuwafundishe, lazima tuonyeshe namna ya kufanya hivyo. Okay? Kwa saa hii pengine ningeeleza ya kwamba mtoto ndiye huyu. Mama anafaa ashike mtoto. Kuna namna mingi za kushika mtoto. But the most important, ile ya muhimu ni kwamba tumbo ya mtoto inafaa kuangalia mama.
Okay.
Na katikati ya mama na mtoto hakufai kuwa na baby shows, hizo zote. Ni mtoto na mama. So that mtoto anaweza pata joto kwa mama, alafu mapua yake inaguza nipple ya mama.
Okay.
Akishamwekelea hivi na ikue mwili ya mtoto ikue laini, masikio ya mtoto, shingo na mabega zikue laini moja.
Okay.
Asiweke mtoto akiwa amejikunja namna hii, huyo mtoto hataweza kunyonya. So lazima mtoto awekwe akiwa straight, asupport shingo ya mtoto vizuri, aweze kuishika vizuri, alafu ashike mtoto hivi. Hii position tunaita cradle. Okay? Kukamata mtoto. So mapua inafaa kuguza nipple ya matiti.
Ya matiti.
Na mtoto ameangalia mama. Mtoto akisikia nipple imeguza mapua ya mama, mdomo imeguza nipple ya mama, mtoto ataanza kutafuta. Anaanza kutafuta, anaanza kufanya kichwa hivi akitafuta. Then utapata anafungua mdomo.
Akishafungua mdomo sasa, mama ndiye anaelekeza nao nipple kwa kinywa cha mtoto, na lazima hiyo nipple ikuje iguze the roof ya mdomo, sio tongue, roof ya mdomo.
Hapa juu. Na utajuaje kwamba imegusa hapo juu?
So tunaelekeza mama, ikiwa ni hii ni nipple, akiingiza kwa mdomo ya mtoto asiingize hivi na asiingize hivi, aingize hivi, ikuwe tilted, ikuwe imeangalia juu, so that the nipple hit ama iguze roof ya kinywa cha mtoto.
Oh. Ehe. Ah, okay. Naam.
Hiyo mtoto ataweza kuguza. Unajua nipple ndio hii na round kuna hii ngozi nyeusi tunaita areola. So lazima mtoto akamate nipple na akamate sehemu hii nyeusi ili aweze kukamata hiyo matiti vizuri na aweze kunyonya.
Aha.
So for that to happen, ili hiyo iweze kufanyika, lazima sasa mama aelekeze nipple iko ina hit roof ya mdomo ya mtoto. So mtoto atakamata vizuri na asonge.
Aha. Na baada ya mtoto amenyonya huwa tunaona kwamba mama anaweka mtoto hapa. Hii huwa ina ishara gani ama ni kwa faida gani? Naam.
Aha, thank you. Now, mtoto anaponyonya wanameza gas, hewa.
Okay. Ehe.
Hata kama amekamata nipple vizuri, wakati ana breathe in, in between, wakati anameza maziwa, anameza na hewa. So baada ya mtoto kunyonya, utaona ameacha kunyonya, ametulia, ametoa mdomo kwa matiti, and then mama anajua mtoto wake ametosheka.
Ametosheka.
So akishajua ama amelala.
Oh, hizo ndo njia za kujua kwamba ameshiba.
Yes, ameshiba.
Aha.
So unapata wamama wengi wananiuliza, na mtoto akinyonya nitamsaidiaje kutoa hewa? So kuna positions mingi inaitwa burping.
Ehe. Okay.
Tunasimamisha mtoto upright, lazima kuwe upright so that maziwa iweze kusettle kwa tumbo ya mtoto, alafu ile hewa alikuwa amemeza ikuje pande ya juu, ndio mtoto sasa aweze kumbelch, kuitoa nje. So for that to happen, lazima mtoto asimamishwe. Mama anaweza ekelea mtoto hapa, msugue mgongo hivi, unaweza msimamisha hivyo, sio lazima mweke kwa mabega. Okay. Even daddy, baba anaweza saidia mama kusimamisha mtoto, hata mtoto anaweza shikwa hivi, amesimama hivi.
Oh, okay. Ehe.
So long as huyo mtoto ako upright position, atatoa hiyo hewa. Asipotoa hiyo hewa, hiyo hewa huwa inasumbua mtoto. Mtoto tumbo inaanza kunguruma guru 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 guru, anakuwa na bloating, anakuwa na changamoto wakati anaenda kujisaidia. Mtoto unayopata analia sana na hata hataki kunyonya because ako na hiyo tunaita colic pain. Inamsumbua sana na ina affect breastfeeding ya mtoto.
Ehe. Okay. Na pindi anapolia hivyo, je, anafaa aje atafuta ushauri wa daktari ama ni kwamba anaweza fanya tiba ya kwanza pale nyumbani?
Tiba ya kwanza, because wengi wangu wananipigia simu, nawaambianga first simamisha hiyo mtoto upright for 15 to 20 minutes, dakika 15 20, mpaka mtoto atulie, ujaribu kumpembeleza uone kama ametoa hewa.
Okay.
Ukiona mtoto atulii, then muhimu urudishe huyo mtoto hospitali. Kuna zile dawa tunapea mtoto za kuweza kuabsorb hiyo gas, inatulia na mtoto anaweza kutulia.
Okay.
Yes. Lakini hatupendi kukimbilia kupatia mtoto dawa. So ni vizuri wa mama wajue namna ya kusimamisha mtoto ili mtoto aweze kutoa hiyo gesi, hiyo hewa iache kumsumbua. Lakini ikiwa mtoto asaidiki, ndio tunapatia mtoto hiyo dawa ya kusaidia kumanage hiyo colic.
Hizo dawa. Oh. Na mtoto anafaa anyonyeshwe kwa muda gani? Kwa kipindi cha muda gani? Kwanza kabla hujanipatia muda, pengine miaka ama miezi, kwanza kwa siku mtoto anafaa anyonye mara ngapi?
Mtoto Tunasema mtoto anyonyeshe kila wakati anapotaka kunyonya.
Okay.
However, kuna wakati mwingine unapata mtoto analala zaidi na ameenda masaa 2 akiwa hajanyonya. Tunaambia wamama, tafadhali amsha mtoto every 2 to 3 hours, masaa 2 to 3 hours mtoto lazima anyonye. Na sometimes unapata unaanza kunyonyesha mtoto, mtoto analala akiwa kwa matiti, amenyonya tu dakika 2 3 amelala. So tunahimiza wamama, so long as you maintain the position, guzaguza the soles of the,
Wayo.
inaitwa wayo.
Ehe.
Yes, uguzaguze mtoto, ukiguzaguza, ukiwaguzaguza stimulate hapa, utapata wameamuka ama wanaendelea kunyonya.
Eh. Ehe.
Anaweza kuwa hata atafungua macho, lakini bado ataendelea kunyonya, sababu kuna umuhimu ya huyo mtoto akae olanyonye hiyo matiti kwa muda wa at least 30 minutes.
Kunyonya.
Sababu ni kwamba maziwa ya mama kwa matiti uanga imegawanywa mara mbili.
Ile ya mbele tunaita fore milk, inakuwa maji maji.
Mhm.
Hiyo inafaa kumaliza mtoto kiu.
Okay.
Alafu kuna ile ya nyuma tunaita hind milk. Hiyo ndio iko na chemi chemi, hiyo ndio iko na nutrients. Hiyo ndio inasaidia mtoto kuongeza kilo na kukua.
Kukua.
So mama, mtoto akikuja anyonye dakika 5, amenyonya maji maji.
Mhm.
So huyu mtoto ataweza kuongeza kilo vile inahitajika, ataweza kukua vile inahitajika.
Mm. Okay. Naam.
So lazima mama akue mtulivu, aweke mtoto kwa hiyo matiti moja kwa hizo dakika, ili huyo mtoto aweze bado kiu itaisha because ya hiyo maji maji ya kwanza, and then aweze kupata nutrients.
Mm.
Yes.
Na mtoto
Na most of the time unapata mama akianza kunyonyesha hii matiti, hii ingine because of the reflex inaanza kumwaga. So unapata mara mingi wamama wanafanyaga, alafu anabadilisha, anaweka mtoto kwa hii ingine, kidogo anabadilisha, anaweka mtoto kwa hii ingine.
Anabadilisha. Ehe. Eh. Je, hiyo si sawa?
Huyo mtoto sio sawa, huyo mtoto atanyonya maji maji.
Eh. Oh, kwa sababu hii bado ina maji.
Ehe.
Aha. Kwa hivyo ni uache endelee tu kumwagika.
Wacha tu iendelee kumwagika, shika kitambaa uishikilie imwage kwa hiyo kitambaa.
Mhm. Mhm.
Akishatosheka hii na hajashiba, na mubadilishe.
Okay.
By the time unambadilisha, ile ilikuwa maji maji imeshamwagika.
Oh.
So sasa mtoto anapata ile ya nyuma yenye iko na nutrients.
Ah, na mtoto anafaa anyonye kwa kipindi cha muda gani?
Asante. Mtoto anafaa kunyonya exclusively, kabisa, bila kupe maji, bila kupe kitu ingine chochote kwa miezi 6.
Mhm. Mhm.
Hiyo maziwa kama vile nimeeleza, iko na maji ya kutosha, iko na vitamins, iko na minerals, iko na kila kitu yenye mtoto anahitaji.
Naam.
Ni chakula bora cha mtoto.
Mhm. Okay.
Na after 6 months ndio tunaanza tunaambia, baada ya hiyo miezi 6 nao tunafundisha wamama namna ya kutransition, kusonga sasa aanze kupea mtoto chakula kingine.
Mhm. Mhm.
Lakini bado ataendelea na kunyonyesha to supplement chenye mtoto anakula mpaka mtoto afikishe miaka 2.
Mhm. Mhm. Okay. Huku kwingine ulikuwa unaambiwa kwamba unyonyeshe kwa takriban baada ya masaa, kila baada ya masaa 2. Sasa akishaanza kula chakula anafaa anyonye pengine kwa muda gani?
Still, remember nilisema tunanyonyesha mtoto on demand.
Eh. Naam.
Kila wakati mtoto anataka kunyonyesha anyonyeshwe.
Okay.
Lakini nilisema ikuwe ni mtoto yule, because watoto wanakuwa na behavior tofauti na tabia tofauti.
Mhm.
Unapata kuna mtoto analala, lazima mama amwamshe anyonye.
Mm.
Asiende beyond 2 to 3 hours kabla hajanyonyeshwa. Lakini yule mtoto mwenye ako sawa anafaa kunyonyeshwa on demand.
Mhm.
So hiyo tunasema ni 8 to 12 times in a day.
Mm, okay. Okay.
Unaona?
Naam.
Lakini inaweza kuwa more than that when you're breastfeeding on demand. Ukiwa unanyonyesha mtoto on demand.
Mhm. Kuna wale wakina mama ambao wanasema mimi nimenyonyesha takriban miezi 6 imeisha ama hata miezi 6 haijaisha, lakini matiti hayatoi maziwa, mtoto anavuta anavuta ananiumiza manyonyo, hakuna maziwa inatoka. Kwanza nini inasababisha hayo maziwa kutotoka, na inapotokea hivyo anaweza tumia nini, kipi chingine cha mbadala ambacho kitampatia yule mtoto zile nutrients ambazo anahitaji kukua?
Asante kasichana. Hiyo ni changamoto na ni changamoto uanga inaletwa na vile mama ananyonyesha mtoto.
Mhm.
Okay? Ya kwanza, ili maziwa iweze kutoka vizuri, lazima mama akuwe in the correct state of mind. Akiwa na stress, inatupanga maziwa inapotea.
Mhm. Ah.
So kabla mama atoke hospitali, uanga tunawapatia mawaidha, tunawaongeresha pamoja na their partners the importance ya huyu mama apate msaada nyumbani, ikiwa ni mtu akuja kumsaidia kufanya kazi zingine so that aweze kupumzika au apate support ya kutosha kutoka kwa partner ili maziwa isipotee.
Naam. Mhm.
Stress inafanya maziwa inapotea.
Mhm.
Number 2, chakula.
Mhm.
Unapata kuna mama lazima akule mara mingi na akunywe sana because maziwa ni maji.
Mhm.
So lazima akule chakula chenye kiko balanced, chenye zita support kutengeneza hii maziwa.
Okay.
Alafu akunywe maji mingi ili maziwa iweze kutiririka.
Mhm.
So unapata sometimes, and this is a big challenge especially kwa majenzi.
Mm. Mhm.
Unapata chenye wanakula I support breastfeeding.
Anataka junk food, chips, kuku, soda, burger.
Anataka chips, kuku, soda, wasichana unawatengenezea unji na kaa hapo 24 hours, hakuna, haijaguzwa.
Eh. Ehe.
So what they are eating, ile chenye mama anakula uanga ina support maziwa kutengenezwa na kuweza kutiririka na kutoshelesha mtoto.
Okay. Mm.
Number 3 ni hiyo kunyonyesha mara mingi.
Okay.
Every time hii mdomo ya mtoto inaguza or mtoto anaanza kunyonya, kusuckle, kuna message wanga inatumwa kwa brain ya mama, kwa ubongo wa mama. Inatoa homoni inaitwa prolactin. Hiyo homoni inaambia matiti, hebu toeni maziwa, mtoto anahitaji maziwa.
Oh. Yeah.
So the more mama anaweka mtoto kwa matiti, mtoto anaanza kunyonya, the more maziwa inatengenezwa. Na ndio tunawaambia ikiwa mtoto especially kuwa mchanga, wiki, siku, amalizi yenye iko kwa matiti. So the best you can do, mama anaweza fanya ni kuexpress, uempty the breast, because the more you empty, vile inatoka ndivyo ingine inatengenezwa. Ikigandia ama ikae ndani, hakuna message hata ikitumwa itatengenezwa ikae wapi? Na mama hajatoa hiyo maziwa.
Okay. Hajatoa, naam.
Yes. So wanga tunawaeleza ikiwa uko na pahali ya kustore hiyo maziwa, unaweza express ustore kwa freezer. Maziwa inaweza kaa kwa freezer for 6 to 12 months.
Oh, okay.
Ikiwa una fridge, then toa umwage na usisikie ukiwa na guilt.
Okay.
Because lazima utengeneze space ya maziwa ingine kutengenezwa.
Oh, oh. Naam.
Usipofanya hivyo, then gradually maziwa itakauka.
Okay.
Okay?
Yeah.
Then the last thing, hiyo kuattach mtoto kwa latching the baby on the breast. Ukiweka mama akiweka mtoto, mtoto akuwa na nyonya tu nipple, hiyo chuchu, maziwa huwanga haitoki. Inatoka kidogo sana. Hata wakati tunawafundisha kuexpress, tunawafundishanga kuexpress from behind here because storage iko hapa.
Okay.
Una express from here, lakini ukiguza nipple utatoa kidogo sana. So mtoto akikuwa ananyonya tu nipple, ananyonya kidogo sana, hiyo mingi iko nyuma.
Oh. Ehe.
And then inaumiza mama nipple, anakuwa na kidonda, anakuwa na crack.
Oh.
Sawa sawa. So finally unapata maziwa bado inabaki kwa matiti ya mama. So hiyo that means ingine itatengenezwa iweze kureplace because yule mtoto hakunyonya ya kutosha, na huyo mtoto hata hataweza kuongeza kilo iwezekanavyo.
Kwa yule ambaye hatoi maziwa sasa anaweza tumia nini mbadala?
Sasa badala, what we do is first we do the nutritional counseling.
Okay.
Tunawapeleka through nutritional counseling kuona kama akibadilisha vile anafanya maziwa it will start, inaweza anza kuflow.
Oh, okay.
It can restart.
Okay.
Alafu kuna of course kuna zile dawa tunaweza wapatia za kujaribu kuboost lactation.
Oh.
Hiyo ikishindikana kabisa, because sometimes kasichana wa mama wetu wanapitia changamoto mingi sana.
Kweli kabisa.
So unapata unajaribu hiyo yote na bado maziwa haitiririki. So vile tunafanya ni sasa ku instruct the mother on what else to use. Remember, we are advocating, tunaambia, tunahimiza wamama wanyonyeshe watoto maziwa yao because hiyo ndio best kwa huyu mtoto kuweza kusupport mtoto kukua.
Yeah. Ehe.
Lakini ikiwa imeshindikana kabisa, na wakati mwingi unaona mama ameaga, ameacha mtoto, ana namna ya kupata maziwa, that is when now tunaenda kwa formula.
Naam.
Okay, that is the last option, ile ya mwisho kabisa. Tumejaribu hizi zingine zote, tunaenda kwa hiyo. That is ikiwa hajafikisha 6 months. Ikiwa amefikisha 6 months, then we can also have other alternative kama maziwa ya ng'ombe, ya mbuzi.
Ng'ombe, mbuzi. Ehe. Hapo kwa formula hapo. Je, kuna formula ambazo ziko na faida ambayo inapatia mtoto ama formula tu zote ziko tu sawa? Mtu yote anaweza akaingia dukani akasema nipatie tu formula ya mtoto nitumie.
Thank you. All the formulas are okay. Formula zote ziko sawa, hiyo maziwa ya powder. Because sana sana uwanga inatengenezwa kujaribu sana kumimic, kukuwa na almost everything yenye iko kwa maziwa ya matiti. Lakini kuna zile component zenye ziko na hawawezi tengeneza zikue. Kama sasa immune particles, antibodies huwezi weka kwa maziwa ya powder. Kitu kama hormones huwezi weka kwa maziwa ya powder. So kuna zile hata wakijaribu kutengeneza ikue imekaribiana sana na maziwa ya mama, bado
Kuna kitu kinakosekana.
kuna vile haijafika because kuna zile vitu zenye zinakosekana.
Ehe.
Alafu huyu mtoto hata kuongeza kilo aongezangi kilo vizuri kama mtoto mwenye amenyonyeshwa.
Ehe.
Okay? So if we are to use it, ikiwa tutaitumia ikiwa the last option, any of the formula milk inakuwa sawa.
Okay. Kuna kina mama ambao wanasema wako busy sana, hasa wanatoka nyumbani wameachia yule kijakazi pale nyumbani na Mikebe karibia 5 zimepangwa hapo nyumbani. Je, ushauri wako kwa mama kama huyo ni gani?
Unasema mikebe ya formula ama mikebe?
Mikebe ya formula.
Oh my goodness. Wamama, wacha niwaeleze ya kwamba hakuna gift mzuri unaweza pia mtoto wako kama maziwa yako. Na ukiwa kuna changamoto pengine ya kazi, unaweza pata namna tunawapelekanga through namna ya kuweza
Angalia ile kamera, Bi Diana, ile nambari 5.
Okay, namna ya kuweza kuexpress, kukamua maziwa na kustore maziwa. And especially yule mama mwenye ako na uwezo wa kukua na fridge. Maziwa yenye amekamua inaweza kaa kwa fridge for 4 days, fridge ya chini. Kwa freezer inaweza kaa for 6 to 12 months.
Okay.
Kwa hivyo, ikiwa wewe ni mama mwenye unafanya kazi, especially wakati uko maternity leave na mtoto amalizi maziwa yako, kamua ile yenye imebaki after amenyonya, weka kwa freezer. Wakati utarudi kazi, unatoa hiyo maziwa, na saa hii kwa market tuko na containers na papers za kustore breast milk. Kwa hivyo unatoa asubuhi, unaacha inayeyuka kawaida.
Hapo kwa kuyeyuka unayeyusha wapi?
Isichemushwe. Inatolewa, inawekwa somewhere on the surface, hata kama ni worktop. Unaacha inayeyuka naturally.
Okay.
Isiwekwe kwa microwave na isichemushwe mpaka iyeyuke, iishe kuyeyuka.
Isiwekwe kwa maji moto. Okay.
Ikishaisha kuyeyuka, ndio sasa itasimamishwa kwa maji warm ili kuleta hiyo maziwa kwa temperature yenye itafaa mtoto.
Okay. Okay. Naam, naam.
So unapata huyo mama atakuwa na maziwa ya kutosha hata akirudi job.
Okay.
Alafu vile wanarudi kazi, all waajiriwa wote, you know, all the employers, they know, wanajua saa hii tunafaa kuwapatia nafasi, kuwatengea sehemu yenye huyo mama ataweza enda aexpress maziwa, astore maziwa, aende nayo akitoka kazi. Kesho yake hiyo maziwa ndio ataachia mtoto. Because usiku sasa mtoto atanyonya. But kesho yake ile ameshinda akikamua kazini mchana, ndiye anaachia mtoto siku ya pili. And with that, mom, kuna wamama wengi sana wameweza kusupport watoto wao exclusive breastfeeding for 6 months hata wakirudi kazi.
Hilo swala la kutengewa sehemu za kunyonyesha watoto ama kuweza kuwakamulia maziwa katika sehemu za kufanya kazi bado ni changamoto kubwa. Peana wito wako siku ya leo tukimalizia.
Asante sana Kasichana. Ningependa kuongea na waajiri wote, all the employers. Tafadhali kwa hii wiki ya World Breastfeeding Week, I appeal kwa wote waweze kuangalia wamama wenye wananyonyesha kwa njia njema, waweze kuwatengea, hata wahitaji space kubwa Kasichana, wanahitaji meza, kiti, socket, alafu sink ya kunawa mkono. So just a small space, because tumeona wamama wakienda kukamua maziwa kwa choo. That is not hygienic.
Si sawa.
Hiyo sio sawa. So wawatengee pahali yenye anaweza enda akamue, na kwa saa hii tuko na mifuko yenye iko thermoregulated, iko kwa soko na cheap. Mama akonaweka anaenda na kamua, anaweka tuchupa kwa hiyo mfuko. Ina preserve hiyo maziwa, akienda nyumbani anaiweka kwa fridge. So it is a matter of employees, employers kuweza kusupport wafanyikazi wenu wenye wako na watoto wadogo ili waweze kusustain hii breastfeeding exclusive for 6 months. Asante.
Bi Diana, nina mengi sana kukuuliza lakini pia muda haupo nasi. Shukran za dhati kwa kuweza kutenga muda wako kuja kutufahamisha mengi kwa yule mama ambaye amejifungua sasa hivi ama yule mama mtarajiwa, na bila shaka ameweza kujifunza mengi. Asante sana.
Asante.
Na pia asante za dhati kwako wewe mtazamaji kwa kuweza kutupatia sikio lako na jicho lako kwenye mazungumzo yetu ya Tamrini. Shukrani za dhati, tupatane tena wakati mwingine. Kasichana Masha ndio jina langu, Lucy Mwaura tukiwa naye kama mkalimani wetu wa lugha ishara. Achana pisha Abdi Aziz Hashim aje ya kupasha ambayo yamejiri kutoka kwa meza yetu ya habari, na kutakia mchana mwema. Kwa heri.